Bwana Yesu asifiwe. Kama jina ni Pauline Mbithi, nakaribisha tena katika kipindi cha Sikia Neno la Mungu. Mungu wetu ni Mungu mwaminifu kila wakati, na ni Mungu mwenye haki na mwenye agano na watu wake wanaompenda. Naomba tukaangalie neno katika kitabu cha Zaburi, kifungu ni kile cha 145, mstari ni wa 17 mpaka 20. Nitaenda kusoma kwa neema zake Mungu. Biblia inasema, Bwana ni mwenye haki katika njia zake zote, na ni mwenye fadhili juu ya kazi zake zote. Bwana yu karibu na wote wamwitao, wote wamwitao kwa uaminifu. Atawafanyia wamchao matakwa yao, naye atasikia kilio chao na kuwaokoa. Bwana huwahifadhi wote wampendao, na wote wampendao katika haki, na wote wasio haki atawaangamiza. Hilo ni neno la Mungu siku ya leo. Biblia inasema ya kwamba katika kitabu cha Zaburi, Bwana ni mwenye haki katika njia zake zote na kazi zake zote. Tunaamini ya kwamba katika Biblia takatifu sisi ni kazi ya mikono yake Mungu. Na Mungu ni mwaminifu katika kazi yake. Mungu atakuwa mwaminifu sana kwa watu wake. Mungu atakuwa mwaminifu sana katika kila njia tunaomuita. Maana yeye ananena kwa neno lake. Na Bwana anasema ya kwamba wote wamuitao na wamuitao kwa uaminifu ako karibu sana na wao. Unapomuita Mungu, unamuita ukiamini ya kwamba atatenda. Unapomuita Mungu unamaanisha mna urafiki na mna ushirika na yeye. Naomba ya kwamba mtu wa Mungu kafanya ushirika mzuri na Mungu, ili ukimuita akakuitikie na akasikie sauti yako ukimuita. Naye akiongea utamsikia, maana ni baba yako na ni muumbaji wako aliyekuumba. Na Biblia inasema ya kwamba yeye anahifadhi watu wake wote. Mungu anahifadhi kila mmoja, ila tu anayetenda dhambi, Biblia inasema ya kwamba atamwangamiza. Kwa hivyo naomba ya kwamba tujitenge na dhambi na kila uovu, tusije tukaangamizwa na Mungu kwa ghadhabu yake. Tukae katika njia za kumpendeza Mungu, maana yeye atatuhifadhi katika kila hali. Usiongope mtu wa Mungu unayempenda Mungu, maana Mungu anasema ya kwamba katika maandiko yake, Bwana huwahifadhi wote wampendao, na wasio haki wataangamizwa. Basi inamaanisha ya kwamba wewe unayempenda Mungu una nafasi ya kuhifadhiwa na Bwana. Lakini usiyempenda Mungu na usiyemtambua Mungu katika hatari. Maana hautajua njia zake Mungu, hautasikia sauti yake, hautasikia neno lake, hautaelewa kwa nini hamuna ushirika pamoja na yeye. Na yeye anasema ya kwamba yeye ni mwaminifu katika kazi zake, na yeye huhifadhi wote wamuitao kwa imani, na atawafanyia wamuitao kwa imani matakwa yao, na atawaokoa. Jua ya kwamba Mungu ako tayari kukuokoa katika kila hali unayopitia katika maisha yako. Mungu ako tayari kukuhifadhi katika kila hatua unalolitenda katika maisha yako. Mungu ako tayari akutendee mema na akuishe upya mahali unasikia hauwezi. Maana yeye anasema mimi Mungu ni mwaminifu katika kazi zangu na njia zangu mimi ni mwaminifu. Mungu ananena nasi siku ya leo ni kwa sababu anatupenda. Na ni kwa sababu hataki hata mmoja wake aangamie. Na ndio akamtoa Yesu Kristo mwanawe wa pekee, ile yule anayemwamini asipotee mbali awe na uzima wa milele. Nataka ujue ya kwamba wale mpendao Mungu anampenda Yesu. Na ukimpenda Mungu unampenda Baba, Yesu unampenda kama mwana. Na katika hali hiyo utakuwa mtu wa kubarikiwa na Mungu na kuenenda katika njia zake Mungu. Lakini wewe usiyetambua Mungu ni nani, usiyetambua njia zake, na usiyemwamini, na usiyemuita, na usiyesikia sauti yake, Biblia inasema wasio haki wataangamizwa. Ni neno lake Mungu. Kwa hivyo naomba ya kwamba siku ya leo neno hili litakufikia mtu wa Mungu, unaolichukulia kwa maana sana na kuelewa ya kwamba hakuna mwingine anaweza kukuhifadhi ila yeye Mungu peke yake.
Anayekaa mahali pa juu sana. Ila yeye Mungu peke yake aliumba vyote kwa hekima na maarifa yake. Kwa hivyo najua ya kwamba siku ya leo neno hili litakufikia, na umuite Bwana, maana ako karibu na wale wote wanaomuita. Wale wanaomuita Mungu anasikia sauti yao. Wale wanaomuita Mungu anasikia kilio chao na anaangalia na anawatendea haki katika kila hitaji ya mioyo yao. Tujue ya kwamba tunachohitaji katika maisha yetu ni Yesu Kristo mwana wa pekee. Na tukiwa na Yesu Kristo hakuna jambo litakaloshinda. Maana Yesu akasema ya kwamba ombeni lolote mtakalo kwa jina langu na mtafanyiwa. Basi mtu wa Mungu jua ya kwamba Yesu mwana wa Mungu ako tayari akutendee. Yesu ako tayari kukuokoa. Yesu ako tayari kusikia kilio chako na atakujibu sawa sawa na mapenzi yake. Hivyo jua ya kwamba Mungu ni mwaminifu katika kila njia na kazi zake zote, lakini asiye kuwa mwaminifu Bwana atamwangamiza. Kuwa karibu na Bwana uokolewe, uweze kurudishwa katika njia zake Bwana hata wakati huu mgumu wa maisha. Bwana yuko tayari, muite na atakuitikia. Tupate kuomba. Bwana Mungu wa mbingu, neno lako ni dhahiri kila wakati. Biblia lako ni neno lako ambalo alinyamasi. Biblia neno lako ambalo limejaa pumzi yako. Nimelisoma neno hili kwa watu wako likawafikie. Nimesoma neno hili Bwana likapata kuokoa watu wako. Wache jina lako likainuliwe likapewe sifa. Wewe unayetenda mambo ya kisiri na inatoka kwa wasi, Mungu naomba ya kwamba jioni ya leo na siku ya leo watu watafikia neno hili lako, watakuita, utawasikia, utawahifadhi na utawatenda wema. Inuliwa na ukapokee sifa. Kwa jina la Yesu Kristo tuomba na kuamini. Amen. Bwana awabariki sana na akawatende yaliyo mema.